Mteja wetu na mfuatiliaji wetu wa Mkulima TV, hapa ni kwa mteja wetu mkulima, tumekuja kumtengenezea economic chicken cage ya kuku 500, lakini space yake ilikuwa ndogo, ambayo angefuga kwa kawaida angefuga kuku 200 tu, lakini kwa sasa ana uwezo wa kufuga kuku 500. Yani angalia ilivyo available na advantage yake ilivyo kubwa, angalia uzuri wake, angalia kuku walivyo wazuri na walivyo comfortable, hawana stress yoyote kulingana na keji zetu tunazozitengeneza. Keji zetu pia ni gharama yake inapunguza cost, yani inapunguza hasara kwa mfugaji, anapata faida kubwa, ndio maana tunaziita economic chicken cage. Faida mojawapo ambazo naweza kukutajia kwa haraka, faida moja ya kwanza, chakula kinakuwa safi na pia chakula hakimwagiki. Tukijua kwamba chakula cha kuku ni gharama, ukitumia huu mfumo wetu wa economic chicken cage, unatumia chakula chako kinakuwa hakimwagiki, hivyo hatupotezi chakula. Faida yetu ya pili, mayai yanakuwa safi, mayai yanakuwa safi, hayako contaminated na kinyesi wala hayako na uchafu wowote. Pia hayapasuki, kama ambavyo najua kwamba ukifuga ufugaji wa kawaida mayai sana riski yake kubwa yanapasuka, lakini hapa hayana leakage yoyote wala hayako broken yoyote, ni masafi na ni mazuri pia. Faida ya tatu, kuku hawako contaminated na kinyesi. Kinyesi inakuwa tofauti na kuku, kwa hiyo pia unakuwa ni rahisi kusafisha, unatoa bati lako hivi unasafisha then unarudishia kama kawaida, na usafi unakuwa ni wa haraka pia, hauteki muda. Faida nyingine ya tatu, inatumia wafanyakazi wachache, yani labor cost inakuwa ni ndogo. Pale ambapo kuku 500 wangefugwa au wangemenejiwa na watu kama 5 au 4, tunatumia mtu mmoja kwa kuangalia chakula na kusafisha, na ni very easy na ni short time, kwa muda mchache. Faida yetu nyingine, kuku wanakuwa wako yani hawana stress, wako comfortable na sehemu yake, wakizoea kama unavyoona wanataka mayai mengi, mayai yanakuwa safi, mayai hayako broken, na pia kuku wanakuwa vizuri pia, wanakuwa na afya nzuri kulingana na wewe ambavyo mteja unategemea au unahitaji na ulichokiwa unategemea. Kama nilivyokueleza mwanzo, mfugaji huyu alikuwa anafuga kuku 200 hapa, lakini angalia tumetengeneza keji ya kuku 200 tumemwekea, na hii ni keji ya kuku 300 ambayo tumemaliza kwa sasa, ambapo anaenda kuhamishia kuku wake. Angalia kabla ya kuku kuingia ilivyokuwa, ilikuwa ni nzuri na ni safi na inakaa hivi hivi na ubora wake mkubwa na usafi wake huu mkubwa. Na ni hizi pia alikuwa anawatumia wafanyakazi kama watatu wanne, lakini sasa hivi anatumia mmoja manage kuku kwa ajili ya chakula, kuwekea maji, na mfumo wetu wa maji ni mzuri na sio maji yaingie na contamination yoyote ile. Kwa hiyo kulingana na usafi, usalama na faida zake nyingine. Faida nyingine muhimu ambayo ni riski sana kwa wakulima, wanapata magonjwa shambani, wanapata magonjwa, lakini kulingana na contamination ya chakula pamoja na maji. Lakini kutumia mfumo wetu wa hii economic chicken cage, maji yanakuwa tofauti pamoja na chakula kinakuwa kinajitegemea, lakini kuku anakula pia anakunywa, hiyo ina avoid contamination ya chakula na ya maji pia na riski kwa kuku. Lakini sio hilo tu, tumekuambia kwamba mayai yetu watu wateja wetu wanafuga, lakini wanapata hasara kubwa, mayai yanapasuka, mwisho wa siku anashindwa kufikia malengo yake. Lakini kutumia hizi cage mayai yanateremka vizuri, hayapasuki wala hayawi contamination yoyote, yanakuwa masafi, mayai hayapasuki. Faida nyingine pia, kuku kwenye sehemu kama hizi anakuwa avai, yani anakuwa safe kulingana na hivi, kwa sababu sometimes watu wanaweza wakaingia wakamkanyaga, lakini kupitia kama hizi cage mtu hawezi kumkanyaga, hawezi kumkanyaga ukiwa na manage au unafanya chochote. Anachokuwa anaingia kwenye cage yake, kwenye sehemu yake, anakaa pia kwa available na anatulia. Kitu kingine inakuwa ni risk pia kwenye biochemistry. Tukisema biochemistry au biosecurity, ile yani ulinzi na usalama ambao unaingia. Tunajua kwamba hawa kuku wanakuwa ni riski kwenye kupata magonjwa ya watu, kwa transmission ya magonjwa, lakini kutumia hizi economic chicken cage magonjwa yanakuwa hizi no, yani inakuwa sio rahisi kwa sababu hamna contamination yoyote. Akiingia mtu anaingia kama alivyo, acontaminate na kuku. Lakini pale tulikuwa tunajua kwamba ukiingia na bila kuvaa protective gear unaweza kucontaminate, lakini kama hivi tulivyo, kuku anaenda kusurvive, hamna contamination yoyote wala hamna riski yoyote, inaweza kujitegemea. Ukubwa tunaendelea kuhamasisha, endelea kutumia. Sisi tunapatikana Dodoma, lakini tunafika mikoa yote na tunafika kwa mteja. Na hizi keji hatuji na keji, tunatengeneza shambani kwa mkulima au kwa mteja wetu, ndio tunatengeneza hizi keji. Ananunua vifaa yeye mwenyewe, sisi mafundi wanafika na wanatengeneza hizi keji. Kubwa, ukituhitaji na kuweza kutupata, tuma ujumbe wa WhatsApp kupitia namba hiyo inayoonekana hapo, au tuma ujumbe au piga, tutakupa maelekezo Na tutakuhudumia. Naendelea kukusihi, karibu Mkulima Smart, endelea kutufuatilia, utapata mengi kulingana na wewe unavyotaka. Karibu tukuhudumie.
Pata huduma nzuri, utapata keji nzuri na tutakuhudumia vizuri. Asanteni sana.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.